Hali gani ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa Simulizi na ACKOSTORY? Ni matumaini yangu kwamba hujambo na unaendelea vizuri. Leo timu ya ACKOSTORY tuna kisa kingine kipya kabisa. Ni simulizi nzuri, ni matumaini yangu utaipenda. Leo nianze na swali. Ulishawahi kupokea pesa ambayo sio yako au ukapata taarifa kwamba kwenye akaunti yako ya benki au kwenye line yako kuna pesa imeingizwa, alafu yani ni muamala ambao huuelewi, au pesa imekosewa imekuja kwako? Ulifanya nini hiyo siku? Ulikimbia kwa wakala kwenda kuitoa, au kwenye benki fulani ukaenda kuitoa ukaihamisha, au ulifanya nini? Dondosha komenti yako hapo, tuambie ilikuwaje hiyo siku, ulijisikiaje? Basi nisikupotezee muda wako. Simulizi yetu ya leo inaitwa Pesa Iko Benki. Yes, Pesa Iko Benki. Leo pia tutakuwepo na kijana wetu huyu anaitwa Darren. Yes. Darren ndiye atakayekwenda kutueleza mambo mengi sana ambayo yatafanya tujue ni kwa nini pesa iko benki. Kwa nini? Kulikuwa kuna nini ambacho kinaendelea mpaka akaamua kuita hii simulizi kwamba pesa iko benki? Anasema ni siku ambayo nilipoambiwa kuwa kuna pesa nyingi sana kwenye akaunti yangu ya benki. Sikushangaa. Sikushangaa kwa sababu nilikuwa nimesha kuambiwa jambo kama hilo mara moja au mara mbili, mara kadhaa hapo kabla. Lakini kilichonishangaza ni kiasi cha pesa nilichoambiwa. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha plastiki ndani ya ofisi ndogo ndani ya benki, mikono yangu ikiwa juu ya mapaja yangu, huku nikimtizama yule mhudumu aliyekuwa mbele yangu. Alikuwa ni mwanamke aliyevalia shati jeupe na koti la bluu la benki. Alikuwa akiangalia kompyuta yake kwa muda mrefu kidogo. Ilikuwa sio kawaida. Una uhakika hii akaunti ni yangu? Mwanamke aliniangalia. Ndiyo. Jina ni Darren Musa. Ndiyo. Nilivuta pumzi ndefu. Basi, labda kuna tatizo kwenye mfumo. Mhudumu hakutabasamu kabisa. Alikaa kimya. Akaniuliza, tatizo gani? Kwa sababu kiasi unachokisema kipo kwenye akaunti yangu hakiwezi kuwa cha kweli. Kwa nini? Sikujibu mara moja. Nilikuwa mtu wa kawaida, mtu niliyefanya kwenye kazi kwenye duka la vifaa vya ujenzi. Lilikuwa ni duka moja lipo katikati ya mji. Mshahara wake ulikuwa ni wa kawaida sana. Nilipanga chumba kimoja katika nyumba za kupanga. Nilikuwa na pikipiki ambayo bado nilikuwa nailipia kidogo kidogo. Kila mwisho wa mwezi nilikuwa nikifanya hesabu ya pesa zangu kabla sijapokea hata mshahara mwingine. Mara nyingi baada ya kulipa kodi, chakula, usafiri na mahitaji mengine, nilibaki na kiasi kidogo sana. Kwa hiyo nilipoambiwa akaunti yangu ilikuwa na zaidi ya shilingi bilioni 2, akili yangu haikutaka kulipokea lile swala kwa mara moja. Labda kuna mtu kakosea namba ya akaunti. Mhudumu alitikisa kichwa. Akaniambia hapana. Mfumo unaonyesha akaunti yako, jina lako na namba ya kitambulisho chako. Nilisogea mbele kidogo. Nilisogeza kiti, nimsogelee yule mhudumu nijue ni nini kinaendelea. Na hiyo pesa imeingia lini? Mhudumu aliangalia kwenye akaunti tena. Alitizama, ukisikia macho kwenye screen, ndio ilikuwa hii. Aliangalia tena kwenye ile screen ya kompyuta. Siwezi kukupa taarifa zozote. Siwezi. Labda mpaka nikupe hizo taarifa kwa utaratibu maalum utakaoandaliwa. Lakini pesa si yangu, si ndio? Nilimuuliza yule mwanamke. Yule mwanamke alinyamaza kwa sekunde chache. Kisheria siwezi kusema hivyo. Maneno yale yalinifanya nikae sawa. Maana yake nini? Maana yake kuna sababu. Kwa nini akaunti yako ina zuio? Zuio? Zuio gani?
Huenda ukahitaji kuwasiliana na kitengo cha huduma maalum. Ya, inabidi ufanye hivyo. Nilihisi joto linapanda usoni. Lakini mimi nimekuja kutoa pesa yangu ya kawaida tu. Sijaja kuhusu hiyo pesa. Sijajia hiyo pesa na maanisha. Mhudumu alinitazama kwa makini. Ulikuwa hujui? Nilikuwa sijui nini? Kwamba kuna fedha nyingi kiasi hiki kwenye akaunti yako? Nilicheka. Nilicheka kwa sauti ndogo, lakini kicheko changu hakikuwa cha furaha hata kidogo. Dada, kama ningekuwa na bilioni 2 kwenye akaunti yangu, ningekuwa nimekuja hapa kwa sababu gani? Mhudumu hakujibu. Nilisimama. Nilikuwa nimeingia benki. Nilikuwa nimeingia tu benki kutoa shilingi 100,000. Nilitaka kulipa kodi ya chumba, baadaye ninunue mahitaji yangu machache ya nyumbani. Ilikuwa ni pesa ambayo nimehifadhi kwa muda kidogo. Nimejichanga. Na ile siku nilikuwa nimepanga niichukue. Nifanye mahitaji yangu. Lakini taarifa nilizokutana nazo ndizo zilizokuwa zinanichanganya. Nilinyanyuka nikaondoka. Nilitoka humo nikiwa na jambo ambalo nilikuwa silielewi. Pesa ilikuwepo. Ilikuwa kwenye akaunti yangu. Lakini sikuwa na uwezo wa kuigusa. Nilipotoka nje kabisa ya benki, nilisimama pembeni ya barabara na kuangalia watu waliokuwa wanapita. Magari yalikuwa yakipita mbele yangu, watu wakizungumza kwa simu, wengine walienda kwenye shughuli zao za kila siku. Yaani kiufupi maisha yaliendelea kama kawaida. Lakini kwangu mimi kila kitu kilikuwa kimebadilika. Nilitoa simu yangu mfukoni na kuangalia ujumbe mfupi uliokuwa umeingia pale kwa dakika chache zilizopita. Ulikuwa ni ujumbe wa benki. Salio la akaunti yako ni... Niliusoma tena, kisha tena, kwa mara nyingine, nikarudia tena na tena. Hakukuwa na kosa. Pesa ilikuwepo ndio, lakini ilikuwa benki. Niliweka simu yangu mfukoni, nikasema kimoyomoyo, pesa iko benki. Lakini swali lililokuwa linanitafuna zaidi ndani ya moyo wangu, pesa hiyo imetoka wapi? Nani ameiweka? Imekuwaje? Yalikuwa ni maswali niliyokuwa najiuliza. Sikujua. Na jambo lililonitisha zaidi ni kwamba kwa namna fulani nilihisi kwamba kuna mtu mwingine alikuwa anajua. Labda, lakini sikuwa na uhakika. Nilifika nyumbani jioni nikiwa kimya sio kawaida. Tanasha alikuwa amekaa sebuleni akitazama simu yake. Aliponiona nikiingia alitabasamu. Umechelewa? Sikujibu chochote. Na sikujibu kwa mara moja. Niliweka begi langu chini. Umechoka? Kidogo. Tanasha aliniangalia. Mbona unaonekana kama umepewa taarifa mbaya? Darren, kuna nini? Nilikaa kwenye kiti. Tanasha, abe, ukiambiwa una pesa nyingi sana benki, utafanya nini? Au kama ndio ulishapewa hizo taarifa, ungefanya nini? Tanasha alicheka. Pesa nyingi kiasi gani? Bilioni 2. Kicheko kilikatika. Tanasha alinitizama kwa sekunde kadhaa. Darren. Naam. Usinichekeshe. Sicheki. Tanasha aliweka simu yake pembeni. Umefanya nini leo? Nilikwenda benki. Halafu nilitaka kutoa pesa. Umeweza? Nilitikisa kichwa. Hapana. Kwa nini? Wameniambia kuna pesa nyingi sana kwenye akaunti yangu. Tanasha alikunja uso. Pesa zako? Hapana. Za nani sasa?
Nilimwangalia Tanasha, na hilo ndilo tatizo. Kwa mara ya kwanza Tanasha aliniona kwamba sikuwa natania. Nilikuwa niko serious. Unamaanisha? Ndiyo. Pesa ipo kwenye akaunti yangu, lakini sio ya kwangu. Tanasha alikaa kimya. Nilimwelezea kila kitu nilichokutana nacho kule benki. Sikuficha hata sehemu moja. Tanasha alinisikiliza mpaka mwisho. Uliwaambia hiyo pesa sio yako? Ndiyo. Wakasemaje? Wakasema akaunti inazuiwa. Na chanzo cha pesa wamesema hawezi kunipa taarifa zote. Tanasha alivuta pumzi. Darren, usiguse. Nilijua tu utasema hivyo. Kwa sababu sio yako ndio, usiguse. Najua. Basi tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba sijui kwa nini imekuja kwenye akaunti yangu. Ni pesa ya nani? Kwa nini? Sielewi. Tanasha hakujibu kitu. Darren anasema usiku huo sikulala vizuri. Sikulala. Nilijaribu kufanya kila kitu kiwe kawaida, lakini mambo yalikuwa magumu bado. Kila nilipofumba macho niliona namba zile zile kwenye simu yangu. Bilioni 2. Pesa ambayo sikuwa nimeomba. Pesa ambayo sikuwa najua imetoka wapi. Pesa ambayo ilikuwa kwenye akaunti yangu. Na pesa ambayo sikuweza kuitoa. Asubuhi iliyofuata nilienda kazini mapema sana. Sikumwambia mtu yoyote kuhusu lile jambo. Nilijua habari kama hiyo ikianza kusambaa, watu wangeona ni namna gani wanaweza kufanya au wangeweza kuniona wa tofauti. Wengine wangenishauri, wengine wangeniogopa, wengine wangeanza kuuliza maswali ambayo hata mimi mwenyewe nisingekuwa na majibu nayo. Mchana wake simu yangu ilianza kuita. Namba haikuwa kwenye orodha ya namba zangu za kwenye simu, na maanisha haikuwa na jina. Niliiangalia simu kwa muda kabla sijapokea. Hello? Kimya. Hello? Sauti ya mwanaume ilisikika upande wa pili. Darren. Ndiyo. Umefika benki leo? Nilikaa kimya. Ni nani? Usiwe na haraka ya kujua mimi ni nani. Nilisimama na kutoka kwenye kiti. Unanipigia kuhusu nini? Mwanaume huyo alicheka kidogo. Pesa? Moyo wangu ulidunda kwa nguvu sana. Mapigo ya moyo wangu yalienda kasi. Pesa gani? Unajua. Sikujibu. Pesa iliyoko kwenye akaunti yako. Niligeuka na kuangalia watu waliokuwa ndani ya duka. Hakuna aliyekuwa ananiangalia. Nikamuuliza yule mtu, unajuaje? Kwa sababu pesa hiyo haikuwekwa hapo kwa bahati mbaya. Nilishusha pumzi. Nikamuuliza, uliweka wewe? Swali si nani aliyeweka. Nikamwambia basi ni nini? Mwanaume huyo alinyamaza kwa muda. Cha muhimu ni kwamba usijaribu kuitoa. Nilihisi hasira kidogo. Pesa hiyo sio yangu. Najua. Basi kwa nini ipo kwenye akaunti yangu? Kwa sababu kwa sasa wewe ndiye mtu unayehitajika kuihifadhi. Kuihifadhi? Ndiyo. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndo niihifadhi hiyo pesa? Hakukuwa na jibu. Simu ilikata. Niliendelea kuitizama simu yangu. Mikono yangu ilikuwa imeanza kutetemeka kidogo. Mtu fulani alijua kuhusu pesa.
Mtu fulani alijua kwamba alikuwa ameenda benki, akaiweka pesa kwenye akaunti yangu. Nilikuwa na maswali sana. Mimi nina pesa. Pesa iko benki. Pesa ipo kwenye akaunti yangu na sio yangu. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Jioni ile niliporudi nyumbani, Tanasha aligundua mara moja kwamba kuna kitu kilikuwa kimebadilika kwangu. Umeambiwa nini? Leo nimepigiwa simu. Na nani? Sijui. Alisema nini? Alijua kuhusu ile pesa. Tanasha alikaa kimya. Alijua kiasi gani? Eh? Anajua kila kitu? Ndiyo. Anajua pesa ipo kwenye akaunti yangu. Na wewe umemwambia? Hapana. Tanasha alinamisha kichwa. Hili jambo sio dogo. Najua Tanasha, hili jambo sio dogo. Unapaswa kurudi benki kesho. Kwa nini isiwe leo? Wameshafunga tayari. Tanasha hakusema tena kitu. Tulikaa kimya kwa muda mrefu sana. Kisha Tanasha akasema kwa sauti ya chini sana. Darren, naam. Uliwahi kufanya kazi yoyote ambayo ulipewa pesa na mtu mwingine? Yaani ukapewa pesa za mtu mwingine? Nilimuangalia. Swali hilo lilinirudisha nyuma miaka kadhaa. Kabla sijaanza kazi ya duka la vifaa vya ujenzi, nilikuwa nimewahi kufanya kazi ya muda kwenye kampuni ndogo ya usafirishaji. Kazi yangu ilikuwa ya kupokea nyaraka kwa watu wengine na kusafirisha bahasha mbalimbali sehemu tofauti tofauti. Kulikuwa na siku moja ambayo nilipewa bahasha nzito na mtu ambaye sikumjua vizuri. Niliambiwa niiweke mbali na salama na isipokelewe na mtu yoyote mpaka pale nitakapopigiwa simu. Lakini hiyo ilikuwa ni miaka 3 iliyokuwa imepita. Nilikuwa nimeshasahau kabisa. Kwa nini umeuliza hivyo? Tanasha aliniangalia. Kwa sababu nimeanza kuhisi kwamba hii pesa ina historia. Haiwezi kuja bure tu ikaja kwenye akaunti yako, alafu pia ukapigiwa simu kwamba hutakiwi kuitoa, uwe nayo. Ni lazima kuwe kuna background fulani hivi. Sikujibu kitu. Usiku huo kabla ya kulala nilikumbuka kitu. Kitu kidogo sana, lakini kilikuwa kina maana. Jina. Jina ambalo nilikuwa sijalisikia kwa miaka 3. Jina lililobeba maana kubwa sana. Bwana Salim. Mtu niliyempa ile bahasha miaka 3 iliyopita. Nilikaa kitandani. Tanasha yeye alikuwa amelala tu upande mwingine. Nilishika simu yangu na kuanza kutafuta namba za zamani. Sikuihifadhi. Sikujua kama ningekuwa na ile namba. Bwana Salim. Nilitafuta kwa muda kidogo. Baada ya hapo nikakumbuka kumbe nilisave kwa jina la ile kampuni. Sikusave kama Bwana Salim. Ilikuwa ni jina la kampuni. Niliitafuta nikaikuta bado ipo. Niliangalia kwa muda mrefu, kisha nikabonyeza kupiga. Simu iliita mara moja, mara ya pili, mara ya tatu. Mtu akapokea. Hello. Sikusema kitu. Sauti ile niliitambua. Ilikuwa ile ile. Ile ile iliyonipigia mchana. Sauti niliyoisikia masaa machache yaliyopita ndo ilikuwa hii. Ikaita jina langu. Nilifunga macho. Bwana Salim.
Upande wa pili kukaa kimya. Kisha mwanaume huyo akasema taratibu sana, kwa hiyo umeikumbuka? Nikakaa sawa. Pesa hii ni yako? Sio yangu. Basi ni ya nani? Ndio maana nilikupigia. Unataka kusema nini Bwana Salim? Darren, miaka 3 iliyopita nilikupa bahasha. Nilikumbuka. Ndio. Uliwahi kuifungua? Hapana. Uliwahi kujua kilichokuwa ndani? Hapana. Basi kesho asubuhi rudi benki. Kwa nini? Utaambiwa. Nani atanieleza? Salim hakujibu chochote. Nikasikia sauti ya kuvuta pumzi upande wa pili. Darren, naam. Usimwambie mtu yeyote kuhusu hiyo pesa. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi sijui ilikotoka. Sijui imetoka wapi. Simu ikakatika. Darren, mimi nilibaki nimeshikilia simu yangu mkononi. Kwa mara ya kwanza tangu hiyo pesa ionekane kwenye akaunti yangu, niligundua kwamba tatizo halikuwa pesa yenyewe. Tatizo lilikuwa historia yake. Na historia hiyo ilikuwa imeanza miaka 3 iliyopita. Yeah. Historia ndio ilikuwa inazungumza pale, lakini sio ile pesa yenyewe. Kesho yake niliamka mapema kuliko kawaida. Sikumwambia Tanasha kila kitu nilichozungumza na Salim. Nilimwambia tu kwamba naenda benki. Tanasha hakuniuliza maswali mengi. Akaniambia ukitoka nipigie. Nitakupigia. Nilitoka. Njiani mawazo yangu yalikuwa kurudi kwenye bahasha. Miaka 3 iliyopita. Bahasha nzito, mtu asiyejulikana, maelezo ya kuihifadhi. Na sasa baada ya miaka 3 zaidi ya bilioni 2 zilikuwa zimeonekana kwenye akaunti yangu. Nilifika benki. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi, saa 2:30. Sikukaa muda mrefu. Niliomba kuonana na yule mhudumu aliyekuwa amenihudumia siku ile iliyopita. Baada ya dakika kadhaa akaelekezwa, akaniona. Nikaenda kwenye kile chumba kidogo upande wa nyuma ya benki. Nilipoingia nilikuta mwanaume mmoja amekaa pale. Alikuwa na umri wa karibu miaka 60 hivi. Alikuwa amevaa suti rahisi tu ya kijivu. Hakujitambulisha. Alinitizama kwa muda, kisha akasema, "Unajua kwa nini uko hapa?" Nilikaa. Kwa sababu ya pesa. Mwanaume huyo akatikisa kichwa. Pesa iko benki. Nilimwangalia. Ndio. Lakini si yako. Najua. Na hutaki kuitumia. Sitaki. Mwanaume huyo akatabasamu kwa mara ya kwanza. Vizuri. Nilishangaa. Vizuri? Vizuri kwa nini? Kwa sababu huo ndio mtihani wa kwanza. Sikupenda neno hilo. Mtihani gani? Mwanaume huyo hakujibu. Badala yake alifungua faili lililokuwa mbele yake. Ndani yake kulikuwa na karatasi chache. Moja ilikuwa na jina langu, nyingine ilikuwa na namba ya akaunti yangu. Nilisogea mbele. Kwa nini mna taarifa zangu? Kwa nini? Mwanaume huyo akasema kwa utulivu sana. Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukiifuatilia akaunti hii. Kwa nini? Kwa sababu pesa hiyo ilihitaji mahali pa kupita. Ndiyo, ilihitaji mahali ambapo itapitia ili iweze kutolewa. Nilikunja uso wangu. Kisha nikamuuliza, mahali pa kupita? Ndiyo. Kwa nini ikapita kwangu? Mwanaume huyo alifunga faili. Kwa sababu wewe ndiye mtu wa mwisho ambaye hatukutarajia kama ungejaribu kuitumia.
Nilikaa kimya. Maneno haya yalinichanganya zaidi. Unataka kusema nini? Mwanaume huyo alinitazama moja kwa moja, hakupepesa macho. Pesa hiyo haikuja kwako kwa sababu wewe ni tajiri. Ilikuja kwako kwa sababu uliwahi kuaminika. Nilihisi kama dunia imesimama kwa sekunde chache. Kuaminika? Na nani? Mwanaume yule hakujibu. Akasimama na kwenda kwenye kabati lililokuwa nyuma yake. Akatoa faili jingine. Aliporudi akaliweka mbele yangu. Fungua. Nikafungua. Na nilipofungua, ukurasa tu wa kwanza ulikuwa na picha. Picha ya mwanaume mmoja. Nilipoiona ile picha, moyo wangu ulidunda kidogo. Nilikuwa nimewahi kumuona. Sio kumuona tu, miaka 3 iliyopita. Lakini sikuwahi kujua jina lake. Mwanaume huyo ndiye aliyekuwa amekaa kwenye gari siku nilipokabidhiwa ile bahasha. Niliinua macho. Ni nani huyu? Hili ndilo swali ambalo tumekuwa tukilitafuta jibu lake kwa miaka 3. Nilitazama tena ile picha, kisha nikauliza, na pesa? Mwanaume huyo akasema kwa utulivu, pesa hiyo ilitoka kwake. Nilishusha pumzi. Lakini mlisema hamjui ilikotoka. Hamjui imetoka wapi? Hatukujua. Basi mmejuaje sasa? Yule mwanaume hakunijibu kitu. Niligeuza ukurasa wa pili, kulikuwa na tarehe. Tarehe ile ile niliyokuwa nimekabidhiwa ile bahasha miaka 3 iliyopita. Na chini yake kulikuwa na maneno machache yaliyonifanya nishindwe kuendelea kusoma. Mpokeaji, Darren Musa. Niliinua macho tena. Kwa nini jina langu liko hapa? Mwanaume huyo akasema, kwa sababu huenda pesa hii ilikuwa inakusubiri tangu ile siku. Ya, ilikuwa inakusubiri wewe. Sikuelewa. Lakini ndani ya moyo wangu nilijua jambo moja tu. Nilikuwa nimeingia kwenye jambo ambalo lilianza miaka 3 iliyopita bila mimi kujua. Na sasa lilikuwa limerudi kunitafuta. Tena safari hii lilikuwa limerudi kwa kasi ya 4G. Lilikuwa limerudi kwa kunibananisha zaidi. Pesa ilikuwa benki. Ilikuwa nyingi. Ilikuwa halisi. Ilikuwa inasomeka kwa namba zake. Lakini sikuwa na haki ya kuitumia. Na kadri nilivyozidi kutafuta jibu, ndivyo nilivyozidi kugundua kwamba huenda siku moja ningehitajika kufanya uamuzi ambao ungebadilisha maisha yangu yote. Kwa sababu pesa hiyo haikuwa imekuja kwangu kwa bahati. Ilikuwa imeletwa kwa makusudi. Na mtu aliyekuwa ameileta alikuwa amepanga kitu ambacho mimi sikuwa nimekijua bado. Niliendelea kutazama kurasa ile kwa muda mrefu. Jina langu lilikuwa pale. Tarehe ilikuwa ile ile, na chini yake kulikuwa na namba ambayo niliitambua. Ilikuwa namba ile bahasha niliyowahi kupewa miaka 3 iliyopita. Niliinua uso na kumtazama yule mwanaume aliyekuwa mbele yangu. Unajua nilichokifanya siku ile? Ndiyo. Nilichukua bahasha nikaipeleka kama nilivyoelekezwa. Tunajua. Na sikuwahi kuifungua. Tunajua pia. Basi kwa nini mnanihusisha kwenye hii pesa? Mwanaume yule aliegemea kwenye kiti chake. Akaniambia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuwa sehemu ya jambo kubwa bila yeye kujua. Sikupenda jibu lile tena. Lakini mimi sitaki kuwa kwenye hii sehemu.
Sitaki kuwa sehemu ya huu mchezo. Unaweza kukataa. Basi niache. Mwanaume huyo alinitazama kwa muda. Tatizo ni kwamba pesa tayari ipo kwenye akaunti yako. Nilivuta pumzi. Ila siwezi kuitoa. Huwezi. Na sitaki kuitoa vizuri. Lakini nataka ijulikane imetoka wapi, inaenda wapi, kwa nini. Mwanaume yule alikaa kimya. Baada ya muda akasema, hilo ndilo tunalotaka wewe ulijue. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anayehitaji kujua. Nani? Utaambiwa tu muda ukifika. Nilikasirika. Kila mtu ananiambia nitaambiwa na atanieleza. Nitaambiwa na nani? Nitaelekezwa na nani? Na kwa nini? Imekuwaje? Yule mtu alitabasamu. Vumilia tu, uvumilie. Nilifunga faili. Nimevumilia miaka 3 bila kujua hata nilichokibeba kwenye ile bahasha. Sikutaka kujua na nilikuwa sina mpango wa kujua. Akaniambia, na bado ulihifadhi siri. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi yangu. Ndio maana nilihifadhi. Na sisi ndio maana tukakuamini. Nikanyamaza. Yule mwanaume akaniambia niende nyumbani na nisifanye chochote kuhusu akaunti yangu. Nikasimama. Nilipofika mlangoni nikageuka. Nikamuuliza, jina lako nani? Akaniambia naitwa Lois. Oh. Na huyo mtu kwenye picha? Lois alimwangalia. Jina lake anaitwa Helton. Nilibaki nimesimama. Helton. Jina lile lilinijia kama kumbukumbu iliyokuwa imefichwa sehemu fulani ya akili yangu. Nilikuwa nimeliona kwenye bahasha. Siku ile miaka 3 iliyopita. Kulikuwa na jina moja lililoandikwa kwa mkono kwenye kona ya bahasha chini, chini kabisa ya bahasha. Helton. Lakini sikuwahi kulipa uzito. Nilijua tu ni vitu vya kawaida. Nikatoka kwenye kile chumba. Na nilipofika nje, nilikaa kwenye benchi kwa dakika kadhaa. Nilikuwa nimechoka. Si mwili, si akili. Nilikuwa nimechoka. Ndugu msikilizaji, ulishawahi kuchoka bila kufanya kazi? Ni vitu tu vinakujia vinakufanya uchoke mwili mpaka akili. Ndicho kilichokuwa kinamkuta ndugu yetu Darren. Anasema nilitoa simu yangu na kumpigia Tanasha. Uko wapi? Nakuja. Umeambiwa nini? Nitakueleza nikifika. Darren, naam, uko salama? Nilinyamaza. Kisha nikamwambia ndio, niko salama. Lakini kwa mara ya kwanza nilitambua kwamba nilikuwa nimesema hivyo ili tu kumtuliza Tanasha. Si kwa sababu nilikuwa na uhakika, si kwa sababu nilikuwa najiona niko salama sana. Hapana. Ila niliamua kumpa mtu tumaini. Nilipofika nyumbani, Tanasha alikuwa akinisubiri. Niliketi na kumueleza kila kitu. Sikumficha hata jina la Helton. Nilimueleza nalo. Tanasha alinisikiliza kwa makini sana. Kwa hiyo, huyo mtu ndiye chanzo cha pesa? Wamesema pesa zilitoka kwake. Na yuko wapi sasa? Wanasema hawajui. Tanasha alikaa kimya. Kuna kitu gani kwenye hiyo bahasha? Bado sijui. Basi kwa nini usiitafute? Nilimwangalia. Nikamwambia bahasha haipo. Uliipeleka wapi?
Nikakumbuka. Siku ile baada ya kupokea bahasha, nilipewa maelekezo ya kuipeleka kwenye jengo moja lililokuwa upande wa pili wa mji. Nilipoifikisha nilimpa mtu mmoja aliyekuwa akiisubiri. Sikumuuliza chochote. Alikuwa ni mfanyakazi. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kuifikisha ile bahasha. Lakini sasa ninagundua kwamba nilipaswa kuuliza. Najua mahali nilipoipeleka. Basi twende. Leo, ndiyo. Niliangalia saa yangu ya mkononi. Ilikuwa karibia saa 11 jioni. Tulikaa kimya kwa muda. Kisha nikasema tutaenda kesho. Tanasha alikubali. Usiku huo niliota ndoto. Niliota ndoto niliyojiona nimesimama mbele ya mlango wa chumba ambacho sikukijua. Mtu alikuwa ndani. Alikuwa akiniita, Darren, Darren. Nilijaribu kufungua mlango, ulikuwa umefungwa. Kisha sauti ikasema, pesa iko benki. Niliamka ghafla. Nilikaa kitandani. Nilishtuka kutoka kwenye ile ndoto. Tanasha alikuwa bado amelala. Niliangalia simu yangu, ilikuwa ni saa 9 usiku. Sikuweza kulala tena. Nilienda sebuleni na kukaa kwenye kiti. Nilifikiria kuhusu maisha yangu. Niliwaza mambo mengi. Kabla ya hiyo pesa nilikuwa mtu wa kawaida sana. Nilikuwa na matatizo yangu madogo madogo tu ya kodi na mahitaji ya hapa na pale. Chakula, kazi, mikopo, mipango ya kesho. Kila kitu kilikuwa kimesimama kama. Sasa nina bilioni 2 kwenye akaunti yangu. Lakini sikuwa tajiri bado. Nina pesa lakini si tajiri. Hilo ndilo jambo lilonichanganya zaidi. Mtu anaweza kuwa na pesa nyingi sana kwenye akaunti na bado akawa hana pesa. Kumbe haya mambo yanawezekana. Asubuhi yake mimi pamoja na Tanasha tulienda kwenye lile jengo. Lilikuwa limebadilika sana, tofauti na vile nilivyolikuta miaka 3 iliyopita. Kumbe miaka 3 ilikuwa ni mingi. Ilikuwa inatosha kabisa kila kitu kubadilika kwenye haya maisha. Sehemu ile ilikuwa imegeuzwa kuwa ofisi ndogo ya biashara. Nilisimama mbele ya mlango. Hapa. Tanasha akanitizama. Una uhakika? Ndiyo. Tuliingia ndani. Niliuliza kuhusu kampuni iliyokuwa hapo miaka 3 iliyopita. Mwanaume aliyekuwa mapokezi alisema haipo tena. Ilifungwa lini? Karibu miaka 2 iliyopita. Unajua mwenye kampuni alikuwa ni nani? Akaniambia simfahamu vizuri. Jina lake? Mwanaume huyo akatafuta kwenye simu. Akasema Salim. Nilishangaa. Salim? Ndiyo. Nilimwangalia Tanasha. Huyu ndiye Salim niliyekuwa nimezungumza naye. Lakini swali lililonijia lilikuwa moja. Kwa nini Salim hakuwahi kuniambia kwamba kampuni ilikuwa imefungwa? Kwa nini? Tulipotoka nilimpigia Salim. Simu iliita haikupokelewa. Nilijaribu tena bado hakuna jibu. Tanasha akasema labda hataki kuzungumza. Nilimtizama. Au labda anajua zaidi kuliko anavyosema. Hii kesi ilikuwa ni ngumu sana. Siku nzima Salim hakupokea simu. Nilijaribu kupiga na kupiga tena, lakini simu haikupokelewa. Jioni ile nilipata ujumbe mfupi. Usiendelee kutafuta ile sehemu. Ule ujumbe haukuwa na jina. Nilimwonyesha Tanasha ule ujumbe, jinsi ulivyokuwa umeandikwa. Akaniambia usijibu, na mimi sikujibu. Lakini ujumbe huo ulinifanya nizidi kutaka kujua.
Kesho yake nilikwenda benki tena. Lois hakuwepo. Niliuliza kama ningeweza kuonana naye, niliambiwa nisubiri. Baada ya muda mrefu nilipelekwa tena kwenye chumba kingine. Mwanamke aliyekuwepo alinipa bahasha ndogo. Akaniambia umepewa hii. Niliitizama. Na nani? Haijaandikwa. Niliifungua. Ndani kulikuwa na picha moja tu. Picha ya Helton. Nyuma yake kulikuwa na sentensi moja. Na sentensi ile ilisomeka kwamba usimtafute mtu aliyepotea, tafuta sababu iliyomfanya apotee. Niliangalia mara kadhaa. Mnaelewa hii? Mwanamke huyo akasema hapana. Basi kwa nini mnanipa? Kwa sababu imeletwa kwa ajili yako. Niliondoka nayo. Nilipofika nyumbani niliweka picha mezani. Tanasha alitizama. Unafikiri alikufa? Nilitikisa kichwa, ishara ya kwamba sijui. Na kama yuko hai, basi kwa nini hajitokezi? Swali hilo lilibaki hewani. Siku zilizofuata nilianza kutafuta taarifa za Helton kwa njia za kawaida. Sikutaka kufanya jambo lolote la ajabu. Niliuliza watu niliowahi kufanya nao kazi kwa Salim. Niliangalia nyaraka za zamani nilizoweza kuzipata. Pole pole jina la Helton lilianza kuonekana. Alikuwa ni mtu aliyewahi kufanya kazi katika taasisi moja kubwa sana. Lakini miaka kadhaa kabla ya hapo aliondoka ghafla. Hakuna mtu aliyekuwa anajua ni wapi alikoenda. Kitu pekee walichojua ni kwamba alikuwa mtu mwenye tabia za kutunza siri sana. Yaani alikuwa ni mtu wa siri mno. Ukisikia kwamba siri haitunzwi na watu wawili, basi yeye alikuwa analiweza hilo swala. Anatunza yeye mwenyewe, hamwambii mtu. Siku moja nilipokuwa kazini, mwanamke mmoja alifika dukani. Alikuwa amevaa nguo rahisi, rahisi sana, na alikuwa na mkoba mdogo. Aliniulizia, "Wewe ndiye Darren?" Nilimtizama nikamwambia ndio. Akaniambia, mimi naitwa Tami. Tunajuana? Hapana. Umenitafutia nini? Kwa nini unanitafuta? Tami alitizama pembeni. Baba yangu aliniachia ujumbe. Ujumbe gani? Alisema nikisikia jina lako nikutafute. Nilihisi moyo wangu unadunda, kama damu yangu ilitaka kuganda vile. Baba yako ni nani? Helton. Sikujibu kitu. Kwa sekunde kadhaa, kelele za watu ndani ya duka zilionekana kupotea. Mwanamke aliyekuwa mbele yangu alikuwa binti wa mtu mwenye pesa ambayo ilikuwa kwenye akaunti yangu. Baba yako yuko wapi? Sijui. Ulimwona lini? Miaka 3 iliyopita. Nilikaa. Nilihisi kuganda. Unajua kuhusu pesa? Tami aliniangalia. Ndiyo. Unajua imetokea wapi? Hapana. Basi unajua nini? Tami alitoa karatasi ndogo kwenye mkoba wake. Akaniambia nilipewa hii. Nilipokea. Ilikuwa barua. Ilikuwa imeandikwa kwa mkono. Mwandiko ulikuwa wa mtu aliyekuwa ameandika jina lake nyuma ya picha. Nilianza kuisoma. Darren, kama barua hii imekufikia mikononi mwako, maana yake muda umefika wa kusema ukweli. Pesa iliyo kwenye akaunti yako si mali yangu, wala si mali ya mtu aliyekupa bahasha. Ni pesa ambayo nililindwa na niliilinda kwa muda mrefu kwa ajili ya mtu ambaye sikuwahi kukutana naye. Nilisimama. Kwa ajili ya nani? Tami akaniambia endelea kusoma. Nikaendelea.
Nilijua siku moja watu wangeanza kuitafuta. Ndio maana nilihitaji mtu ambaye hana uhusiano na pesa hiyo. Mtu ambaye hakujua hata kama ilikuwepo. Nilikuchagua wewe kwa sababu siku ile nilikuona ukifanya jambo ambalo watu wengi wasingeweza kulifanya. Nilisimama tena kwa mara ya pili. Nikajiuliza, jambo gani? Tami hakujibu. Darren, mimi nimeingia kwenye matatizo. Nikaendelea kusoma. Ulipewa bahasha nzito na mtu usiyemjua. Hukuiulizia, hukuuliza chochote, wala hukutaka kujua kilichokuwa ndani. Hukuiba, hukutoa hata senti 5. Na hata baada ya kupewa nafasi haukufanya hivyo. Uliifikisha pale ulipoelekezwa kwa uaminifu mkubwa sana. Nilijua mtu kama wewe unaweza kutunza kitu bila tamaa. Nilikaa. Nilikuwa nahisi kuishiwa nguvu. Barua ikaendelea. Pesa hiyo ilitoka kwenye akaunti ya mtu ambaye aliamua kuiondoa kwenye mfumo wake kwa sababu hakutaka familia yake ijue. Ilikuwa ni pesa kubwa kama unavyoiona. Lakini kabla hajafa, aliniomba niihifadhi kwa ajili ya mtu mmoja. Darren, mimi nilimtizama Tami. Baba yako alikuwa anailinda? Ndiyo. Lakini pesa sio yake. Hapana. Ni ya nani? Tami alitikisa kichwa. Baba hakuniambia. Niliendelea kusoma. Nilimtafuta mtu huyo kwa muda mrefu. Nilipompata sikuweza kumkabidhi moja kwa moja. Nilihitaji kwanza kukatisha kile kilichokuwepo kwa muda mrefu. Lakini pia nilitaka kuhakikisha kwamba atakapokuwa tayari basi nitampatia. Atakapokuwa tayari kuipokea nitampa. Nilihisi kitu. Tami, naam. Umesema baba yako alimtafuta mtu huyo? Ndiyo. Alimtafuta nani? Tami aliniambia taratibu. Wewe. Nilihisi mwili wangu wote kuwa mzito. Mimi? Mimi? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu pesa ilikuwa yako. Nilitikisa kichwa. Hapana. Hapana. Sio kweli. Tami aliniangalia. Baba yangu alisema hivyo. Lakini kwa nini? Tami hakujibu kitu. Niliendelea kusoma ile barua. Darren, kuna jambo ambalo inawezekana huenda hulikumbuki. Miaka mingi iliyopita, kabla hujaanza kufanya kazi za usafirishaji, kulikuwa na mtu aliyekusaidia bila wewe kujua. Nilishusha ile karatasi. Mtu aliyenisaidia. Kumbukumbu nyingi zilinijia. Nikiwa kijana kulikuwa na mazingira ambayo sikuwa naelewa vizuri. Sikuwa na pesa nyingi. Kulikuwa na kipindi ambacho nilishindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya ada. Lakini mtu mmoja alilipa. Sikuwahi kujua ni nani. Familia yake iliniambia tu kwamba ni mtu mwenye moyo mzuri, ameamua kunisaidia. Sikuwahi kuuliza sana. Jambo lilokuwa najua nimepata msaada basi, enough. Nilifikiri jambo hilo lilikuwa limeshaishia tu hapo. Lakini sasa niliona picha nyingine. Tami, muda huo nilikuwa na umri gani? Karibu miaka 17. Nilifumba macho.
Miaka mingi ilikuwa imeshapita. Tami akasema, baba yangu alisema huyo mtu aliyekulipia ada hakutaka ujue. Nilimwangalia. Ni nani? Baba yangu hakuniambia. Nilishika kichwa. Kwa hiyo hiyo pesa huenda ilikuwa ni akiba iliyokuwa imewekwa kwa ajili yako. Na kwa nini iwe bilioni 2? Tami alisema kwa sauti ya chini. Kwa sababu mtu aliyekuwa nyuma yake alikuwa tajiri sana. Sikusema chochote. Kwa mara ya kwanza niligundua kwamba maisha yangu huenda yalikuwa yamejengwa juu ya msaada wa mtu ambaye sikuwahi kumjua kabisa. Lakini bado swali moja lilikuwa halijajibiwa. Kwa nini pesa hiyo ilikuwa imewekwa kwenye akaunti yangu sasa? Kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini sikuweza kuitumia? Tami aliniambia, baba alisema usiangalie kama pesa. Ni kitu gani? Ni deni. Deni? Ndiyo. Deni la nani? Tami akasema deni ambalo mtu mmoja aliamua kulipa baada ya muda mrefu. Sikuelewa. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Tami alinikabidhi karatasi nyingine. Safari hii ilikuwa ni hati ya zamani. Jina lililokuwa juu lilinifanya nishindwe kuongea. Lilikuwa jina la mama yangu. Mama yangu alikuwa amefariki miaka kadhaa iliyopita. Nikasoma. Kabla sijamaliza, macho yangu yalianza kujaa machozi. Mama yangu alikuwa amewahi kufanya kazi kwa familia moja tajiri. Alifanya kazi kama msaidizi wa nyumbani. Familia hiyo ilikuwa ya mtu aliyekuwa anaitwa Yusuf. Yusuf alikuwa baba wa Helton. Nilikaa kimya. Sasa kila kitu kilianza kuungana. Mama yangu, Helton, Salim, bahasha na pesa. Lakini bado kulikuwa na sehemu ambayo sikuielewa. Mama yangu alikuwa amewahi kunisaidia na kumsaidia mtoto wa familia hiyo siku moja. Mtoto huyo alikuwa Helton. Miaka mingi iliyopita Helton alipata matatizo makubwa ya afya. Mama yangu alikuwa ndiye aliyempeleka hospitalini wakati familia yake haikuwepo. Aliokoa maisha yake. Helton hakulisahau jambo hilo. Baadaye familia ya Yusuf ilinisaidia mimi kusoma bila kujua. Helton alipokuwa mtu mzima aliamua kwamba kama siku moja familia yangu ingehitaji msaada, angefanya ambacho angeweza. Lakini Helton mwenyewe alipata matatizo. Aligundua kwamba sehemu ya mali ya familia iliyokuwa imehifadhiwa kwa muda mrefu kwa ajili ya mtu aliyekuwa amesaidia familia yao, na mtu huyo alikuwa ni mama yangu mimi. Kwa kuwa mama yangu alikuwa ameshafariki, Helton aliamua fedha hizo zinifikie mimi, mtoto wake Darren. Tatizo lilikuwa kwamba kwa nini hakutaka kunipa moja kwa moja? Kwa nini? Aliogopa kwamba ningekataa? Aliogopa kwamba ningeona ni huruma? Ilikuwaje? Kwa hiyo alianza kupanga, akamtafuta Salim, akamkabidhi bahasha, akanifanya niwe sehemu ya mpango bila kujua. Kisha baada ya muda akahamisha fedha kwenye akaunti yangu. Lakini kulikuwa na jambo moja. Helton hakutaka pesa hiyo iwe kama zawadi ya bure. Aliweka sharti. Sharti ambalo kwanza nilipaswa kujua historia yake. Kwa sababu niliamini kwamba pesa isiyoeleweka inaweza kunifanya nibadilike tabia, niwe mtu mwingine. Alitaka mimi nijue kwamba ile fedha haikutoka hewani. Ilikuwa sehemu ya historia ambayo mimi nilisaidiwa bila kujua, bila kutafuta malipo.
Nilitizama ile karatasi kwa muda mrefu sana. Karatasi ambayo ilikuwa na maelezo mengi ambayo nimeweza kuyajua na kuyatambua. Nikamuuliza, baba yako yuko wapi? Bado sijui. Lakini barua yake inasema barua hiyo iliandikwa kabla hajapotea. Nilishangaa. Alipotea? Tami alitikisa kichwa. Aliondoka bila kuniambia. Lini? Miezi miwili iliyopita. Nilisimama. Kwa hiyo hiyo pesa imewekwa baada ya yeye kuondoka? Ndiyo. Nilikaa tena. Kila kitu kilionekana kuwa kikubwa kuliko nilivyodhani. Lakini kwa upande mwingine hakukuwa na kitu cha kuogopa. Hakukuwa na ujambazi, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na vitendo vya kutisha. Hakukuwa na mtu aliyekuwa akinifuatilia kwa sababu ya pesa. Kilichokuwepo ni siri tu. Siri ambayo ilikuwa imejengwa kwa miaka mingi. Siku chache baadaye nilipokea ujumbe. Nilipokea simu kutoka kwa Lois. Umejua? Baadhi. Unajua pesa hiyo ni ya nani? Nikamwambia ni ya mama yangu. Lois alinyamaza. Umejua? Ndiyo. Basi sasa unaelewa ni kwa nini ilikuja kwako. Unaweza kuitumia? Nikamwambia ndiyo. Lakini kuna jambo. Jambo gani? Sehemu ya pesa hiyo haipaswi kubaki kwako. Nikashangaa, kwa nini? Kwa sababu Helton alitaka sehemu yake itumike kwa kitu alichokuwa amepanga. Alipanga nini? Alitaka kusaidia watoto ambao hawana uwezo wa kusoma. Nilikaa kimya. Alisema wewe ndiye ungeamua kama mpango huo utaendelea au la. Nilifikiria. Siku iliyofuata nilikwenda benki. Niliketi mbele ya mhudumu yule yule aliyekuwa ameniambia kwa mara ya kwanza kwamba pesa ilikuwa kwenye akaunti yangu. Safari hii alikuwa na tabasamu eti. Nikamwambia bado ipo? Bado ipo. Naweza kuitoa? Akaniambia ndiyo. Nilitazama kwenye screen. Macho kwenye screen. Mabilioni yalikuwa pale. Lakini moyo wangu haukuwa na furaha kubwa kama nilivyotarajia. Nilimfikiria mama yangu. Nilifikiria maisha ambayo nilikuwa nayo. Nilifikiria miaka yote ambayo sikujua kwamba kuna mtu alikuwa ananilinda kwa mbali. Kisha nikasema, sitaki kuitoa yote. Mhudumu alinitizama. Unataka kufanya nini? Natamani sehemu ibaki hapa. Kwa nini? Kwa sababu nimejifunza kitu. Jambo gani? Pesa inaweza kukaa benki miaka mingi bila kubadilisha maisha ya mtu. Lakini ikitumiwa vizuri inaweza kubadilisha maisha ya watu wengi. Nilianza kutoa sehemu ndogo. Nililipa madeni yangu. Nikanunua nyumba ndogo. Nikanunua na mahitaji mengine. Lakini sikununua magari mengi. Sikubadilisha maisha yangu kwa kujionyesha. Nilimsaidia Tanasha kuanzisha biashara aliyokuwa akiitamani kwa muda mrefu. Kisha nikaweka sehemu kubwa ya pesa kwenye mfuko wa elimu. Nilianza kusaidia watoto wachache wanaoshindwa kuendelea na shule. Sikutaka watu wajue chanzo cha pesa. Nilitia mpango huo kwa jina la mama yangu. Baada ya miezi kadhaa maisha yangu yalikuwa yamebadilika sana. Lakini mimi mwenyewe sikubadilika kivile, nilikuwa tu kawaida. Bado nilienda kazini, bado nilizungumza na watu wa kawaida, na bado nilitembea bila kujiona bora kuliko wengine. Na siku moja nikiwa nimekaa nje ya nyumba yangu jioni, Tanasha aliniuliza, unafikiri Helton yuko wapi? Nilimtizama kwa mbali, kisha nikamwambia sijui. Ungependa kumpata? Nikamwambia ndio. Kwa nini? Kwa sababu nataka kumshukuru.
Tanasha alitabasamu. Labda siku moja atarudi. Sikujibu chochote. Miezi miwili baadaye, siku moja, siku ya kawaida kabisa, nilipokea simu kutoka kwa namba ambayo nilikuwa siifahamu. Hello. Sauti upande wa pili ilikuwa dhaifu sana. Ikaniita Darren. Nilinyamaza. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia ile sauti kwenye simu yangu, lakini niliitambua. Helton. Kimya. Kisha sauti ikasema, pesa iko benki? Nilifumba macho. Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza, umeitumia? Nikamwambia sehemu tu. Umefanya nini nayo? Nilitabasamu. Nilifanya kile nilichofikiri ungependa. Helton alicheka kwa sauti ndogo. Bado hujabadilika kabisa. Bado hujabadilika. Nilihisi machozi yakinijaa. Nikamwambia uko wapi? Mahali salama. Kwa nini uliondoka? Nilihitaji muda. Kwa nini haukuniambia? Kwa sababu nilitaka ujue ukweli bila mimi kumshawishi mtu yoyote. Yaani bila mimi kukushawishi wewe kwamba hii pesa inakuhusu. Sikutaka hivyo. Nilinyamaza. Akaniuliza, kwa nini ulifanya yote haya? Kwa nini? Kwa sababu mama yako alinisaidia wakati nilipokuwa sina mtu. Hii ndo sababu ya mimi kufanya yote haya. Nilifuta machozi yangu yaliyokuwa yakitiririka usoni mwangu. Na wewe ukamsaidia mwanangu. Ndiyo. Lakini kwa nini haukuwahi kuniambia? Kwa sababu msaada wa kweli hauhitaji mtu yoyote ajue umemsaidia. Haihitaji maonyesho. Hiyo sio 88 wala 77. Nilinyamaza. Helton akaendelea kusema, nilipoona ulivyokuwa unaishi, nilijua ukipata pesa nyingi za ghafla unaweza ukaamini kila kitu kimekwisha. Lakini haikuwa hivyo. Ndiyo. Nilikuwa naogopa. Na sasa nilitizama nyumba yangu. Bado ninaogopa. Helton alicheka. Hiyo ni nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayeheshimu pesa anaogopa kuipoteza. Lakini mtu anayeheshimu maisha anaogopa kuitumia vibaya. Sikujua niseme nini. Akaniambia, utaniona? Nikamwambia ndio. Lini? Wakati utakapokuwa tayari. Simu ilikata. Niliendelea kukaa pale. Tanasha alitoka nje. Akaniuliza ni yeye? Nilitikisa kichwa kwamba ndio. Yuko wapi? Anasema yuko salama, yuko mahali salama. Tanasha alikaa pembeni yangu. Tulikaa kimya. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilihisi kwamba siri ilikuwa imeshafika mwisho sasa. Lakini siku chache baadaye Helton alifika. Hakukuwa na magari mengi. Hakuwa kama mtu tajiri sana. Yeye alikuja tu akiwa amevaa shati rahisi na suruali. Nilipomwona nilisimama. Wanaume sisi wawili tulitizamana kwa muda mrefu. Hakuna aliyesema chochote. Kisha nilimsogelea nikamwambia karibu. Helton alitabasamu akaniambia asante. Tulikaa. Nilimuuliza maswali mengi. Helton alinijibu machache. Alinieleza kwamba baba yake alihifadhi zile pesa kwa muda mrefu. Sehemu ya fedha ilikuwa ni mali ya familia. Sehemu nyingine ilikuwa imekusudiwa kumlipa mama yangu mimi kwa msaada aliyowahi kuutoa, ingawa mama yangu hakuwahi kudai chochote. Helton alikuwa amesubiri muda sahihi, lakini maisha yakabadilika. Afya yake ikawa mbaya.
Aliamua kumaliza mpango huo kabla hajachelewa. Kwa nini ulifanya ionekane kama pesa ambayo haijulikani ilikotoka? Ha? Kwa sababu nilitaka ujue thamani yake kabla haujajua kiasi chake. Nilitabasamu. Ulinipa hofu, najua. Najua. Ulinifanya nifikiri kana kwamba kuna tatizo kubwa sana. Najua. Na ile simu, Helton alicheka. Salim alikuwa amekusudia? Ndiyo. Na Lois alikuwa anahakikisha mambo yanaenda kama nilivyopanga. Nilitikisa kichwa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimepangwa. Akaniambia karibu kila kitu. Na nini hakikupangwa? Jinsi utakavyotumia pesa. Hatukupanga hivyo, lakini namna ya kukufikishia kila kitu tulipanga. Helton akasema, hilo nilikuachia wewe. Nilitaka wewe uamue. Miezi ikapita, siku zikaenda mbele, maisha yaliendelea kama kawaida. Darren, mimi niliendelea na maisha yangu. Mfuko wa elimu uliendelea kukua, watoto wengi walipata nafasi ya kusoma. Tanasha biashara yake ilikuwa. Niliacha kazi ya zamani na baada ya muda nikaanzisha biashara ndogo. Lakini sikusahau maisha niliyotoka. Nilijua pesa inaweza kumpa mtu starehe, lakini pia nilijua inaweza kumpa mtu wajibu. Siku moja nilikwenda kwenye shule moja niliyokuwa nikiisaidia. Mtoto mmoja alinifuata. Akaniita. Baba Darren. Naam, asante. Kwa nini? Kwa sababu nitaendelea na shule. Nilitabasamu. Usinishukuru. Kwa nini? Jitahidi tu. Mtoto alitabasamu na kukimbia. Nilisimama nikimtazama. Ndipo nilipoelewa jambo lile nililokuwa sijalielewa kwa muda mrefu. Siku ile ya kwanza benki, nilivyokuwa nimechanganyikiwa. Nilivyokuwa nimekaa mbele ya mhudumu na kuambiwa pesa iko benki. Nilifikiri habari hiyo ilikuwa inahusu utajiri, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa kuhusu uaminifu, kuhusu historia, kuhusu watu ambao walinisaidia bila kutafuta sifa. Na zaidi ya yote ilikuwa kuhusu uchaguzi. Kwa sababu pesa inaweza kuwa nyingi kiasi gani, lakini kama haujui pa kwenda, haijui pa kwenda, haujui namna ya kuitumia, inaweza kubaki namba tu kwenye screen. Ndiyo, haiwezi kufanya chochote. Inaweza tu ikabaki kama vile ilivyo. Sikusahau ile siku. Siku niliyotoka benki nikiwa na pesa nyingi kuliko niliyowahi kufikiria. Sikusahau kwamba sikuweza kuitumia. Na sasa kila ninapofungua akaunti yangu na kuona salio, sikuona kama utajiri wangu. Niliona kama ukumbusho. Ukumbusho wa mama yangu, ukumbusho wa Helton, ukumbusho wa mtu aliyenisaidia bila mimi kujua, na ukumbusho wa kwamba wakati mwingine maisha humrudisha mtu wema ambao ameufanya zamani. Hata kama yeye mwenyewe alikuwa ameshasahau, basi ule wema huwaga unarudi tu. Hii inatufunza kwamba tujitahidi kuwatendea watu wema. Vizazi vyetu ipo siku vitaweza kusaidika tu kupitia ule wema ambao tumeshawahi kuufanya sisi kwa kuona tu ni jambo la kawaida. Miaka miwili baadaye nilikwenda kwenye kaburi la mama yangu. Nilifika pale. Nilikaa pembeni kwa muda kidogo. Hakukuwa na watu wengi. Nilizungumza kimya kana kwamba mama yangu alikuwa ananisikia. Nikamwambia, mama yangu, nilipata pesa. Nilimwambia huku na tabasamu. Lakini nimegundua haikuwa pesa tu. Nilipata historia yako pia. Upepo mdogo ulipita pale nikiwa nimekaa. Nikaendelea. Nilijua kwamba ulikuwa umewahi kumsaidia mtu ambaye uliamua kumsaidia. Lakini hata yeye alinisaidia mimi. Ulinifundisha kuwa mtu mwema bila kuniambia.
Nilikaa pale kwa muda mrefu, kisha nikasimama. Nilitembea kuelekea kwenye gari. Simu yangu iliita. Ilikuwa ni ujumbe wa benki. Niliufungua ule ujumbe. Ulikuwa na taarifa ya salio. Niliitizama kisha nikatabasamu. Sikukimbilia kutoa pesa. Sikufurahi kwa sababu ya namba ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa. Niliweka simu mkononi, kisha nikairudisha kwenye mfuko. Nikaendelea kutembea. Kwa sasa najua kitu ambacho kilinitokea ile siku ya kwanza. Pesa inaweza kuwa benki, lakini thamani yake haipo kwenye akaunti. Thamani yake ipo kwenye kile unachochagua kufanya nacho. Kwa wakati mwingine, pesa ambayo huwezi kuigusa ndio inayokufanya uguse maisha ya watu wengine. Hiyo ndio ilikuwa siri ya ile pesa iliyokuwa iko benki. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi sikuwahi tena kuangalia ile pesa kama pesa tu peke yake. Niliona kama ujumbe uliochelewa kwa miaka mingi. Ujumbe wa mtu aliyesema bila kusema kwa sauti. Nilisaidiwa. Sasa ni zamu yangu kusaidia wengine. Niliingia kwenye gari, nikawasha gari, nikaondoka. Maisha yakaendelea. Lakini mahali fulani katika akaunti yangu ya benki, pesa bado ilikuwa ipo. Sio kwa ajili ya kunifanya mimi niwe mtu mwingine, hapana. Bali kunikumbusha kuwa mimi ni yule yule mtu niliyekuwa hapo zamani kabla ya kupata zile pesa. Mtu niliyefanya jambo dogo miaka mingi iliyopita bila kutarajia malipo. Mtu ambaye sikujua kwamba siku moja jambo hilo lingenirudia. Kwa sababu wema haupotei, basi ulikuja. Lile deni nililolitengeneza nililipwa sasa. Huenda ukafanya kitu ukacheleweshwa kulipwa. Huenda ukaja kwa njia usiyotarajia. Huenda ikaja kwa kuwa wakati huu umeshasahau kabisa. Lakini kama uliwahi kufanya wema, ni lazima tu ipo siku na wewe utatendewa wema. Nilikuwa ninajua sasa jibu la swali ambalo lilikuwa linanisumbua kwa muda mrefu. Pesa iko benki. Kwa nani? Kwa nini? Ya nani? Imetoka wapi? Imekuja kwa lengo gani? Sasa majibu yote nilikuwa nimeshayapata. Ilikuwa benki kwa sababu haikuwa imekuja kufanya mimi niwe tajiri. Ilikuwa imekuja kunifundisha kwa nini nilipaswa kuwa mtu yule yule hata baada ya kuwa na uwezo wa kuwa mtu mwingine. Na hapo ndipo nilipoelewa kwamba wakati mwingine zawadi kubwa zaidi kwenye maisha sio pesa tu unayopokea, ni sababu inayofanya uipokee ile pesa. Ndiyo. Kwenye haya maisha, hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengine. Hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengine. Mama Darren alifanya wema kugusa maisha ya watu wengine bila kutarajia malipo. Lakini siku ilipofika alilipwa bila yeye kutarajia. Kuna ule msemo unasema kwamba tenda wema uende zako, usingoje malipo. Ndugu msikilizaji, tenda wema. Huwezi jua utakuja kulipwa lini. Ndugu yetu huyu Darren amekuja kulipwa wenye wema wa mama yake. Mama yake alitenda wema kwa watu wengine, lakini amekuja kulipwa yeye. Tuhakikishe tunatenda wema. Hatujui ya kesho itakayokuja kututokea. Tusingoje malipo ya hapo hapo, papo kwa hapo. Lakini kitu tunachopaswa kukumbuka, hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengine. Na huu ndio utakuwa mwisho wa kisa chetu cha ndugu yetu huyu Darren, kijana ambaye amehangaika kujua kwa nini pesa iko benki. Nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza hapo. Tulivyoanza na title kwamba pesa iko benki, huenda umejiuliza maswali mengine ukasema kwa nini, ikoje, lakini tumejua hii pesa iliyokuwa benki ilikuwa inamhusu nani na kwa nini na ililetwa kwa ajili ya nini.
Basi ulikuwa nami Madam Grace, ni kuage ni kutakia wakati mzuri, lakini mwisho wa simulizi hii si kana kwamba tumefika mwisho, hapana. Ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri zaidi za moto. Na simulizi inayofuata nikutajie jina lake? Hapana, lakini nikwambie tu, aibu utaona wewe. Bye bye.